Taarifa hiyo. Na tukiachana na hayo, Wizara ya Afya ya Kenya imechukua tahadhari kufuatia kuzuka upya kwa ugonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maafisa nchini Uganda wamethibitisha kisa kimoja, wakisema mwanaume mwenye umri wa miaka 59 aliyefariki Alhamisi aligunduliwa kuugua ugonjwa huo. Serikali ya Kenya imesema kwamba hatua za uangalizi na uchunguzi zimeimarishwa katika mipaka na viwanja vya ndege ili kuzuia kuingia kwa virusi hivyo nchini.
Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Afrika CDC kilitangaza kuzuka upya kwa Ebola katika wilaya ya Ituri mashariki mwa DRC, maeneo yaliyoathiriwa zaidi yakiwa Mongbwalu na Rwampara ambayo ni maarufu kwa uchimbaji madini ya dhahabu. Visa 246 na vifo takriban 80 vimeripotiwa huku Mongbwalu na Rwampara zikiwa maeneo yaliyoathirika. Uganda imethibitisha kisa kimoja kilichoingizwa kutoka DRC. Aidha, Daktari Amoth amesema Wizara ya Afya imebuni kundi la kushughulikia ugonjwa wa Ebola pamoja na kuweka katika hali ya tahadhari kituo cha kitaifa cha kushughulikia dharura kwa uangalizi na ushirikishi. Ugonjwa huo wa Ebola uligunduliwa mwaka 1976 nchini DRC na huenea kupitia majimaji ya mwili na mtu aliyeambukizwa. Hata hivyo, dalili ni pamoja na homa ya ghafla, uchovu mkali, maumivu ya kichwa na misuli, kutapika, kuharisha na wakati mwingine kutokwa na damu. Wizara ya Afya sasa inawashauri wananchi kunawa mikono mara kwa mara, kuepuka kugusana na maji ya mwili na kutafuta huduma ya afya mapema ukiona dalili za Ebola. Sally Davida, TV47.